Mahali hapa
Ehe.
ni pazuri
Oh my God.
kama nini,
Yes, Lord.
e Mungu wangu,
Eh, Baba yangu.
uwepo wako umenifunika mahali hapa,
Hey.
ni pazuri,
Ni pazuri kama nini
kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako umenifunika mahali hapa,
Mungu wako, uwepo wako
This
mahali hapa, oh, ni pazuri, ni pazuri kama nini, oh, e Mungu wangu, Mungu wangu, e Mungu wangu, uwepo wako, uwepo wako
hali hapa ni pazuri kama nini uwepo wako weni funika
umenifunika mahali hapa
mahali hapa
hali hapa
ni pazuri
ni pazuri.
ni pazuri
kama nini, kama nini, e Mungu wangu, Mungu wangu, e uwepo wako
nini wako
Uwepo wako.
umenifunika.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tukae kwenye uwepo wa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie mwenzako nasikia raha. Nasikia raha. Hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia raha.
I feel so joyful.
Aya, nasikia raha.
I feel so happy.
Anasikia raha
I feel so joyful
kukaa kwenye uwepo wa Bwana.
to be in the presence of the Lord.
Ni raha kweli kweli.
It's so joyful.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shangilie Bwana kwa uwepo.
Clap hands for Jesus.
Okay, naomba Biblia yangu. Kamata Biblia yako.
Can I have a Bible?
Sasa ni saa karibu tunaye missionary kutoka huko London, UK.
We have a missionary from London.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo atatupa neno.
Today she will preach to us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sipendagi kukaa mahali ambapo mapepo yamekaa.
I don't love to be in the place where demons get there.
Kwa hiyo ndio maana tumelipua kisawasawa.
So that's the reason why we have blessed the fire of God in this place.
Tumevuruga kila kona. Hallelujah.
Hallelujah.
Tuwezi tukakaa mapepo nao wamekaa.
We cannot be here and the demons also to be here.
Lazima wapigizwe kisawasawa.
Yeah, they must be beaten so well.
Hallelujah. Naona malaika wanapiga patrol hapa.
Hallelujah. And the angels of God are making the patrol in this place.
Hallelujah. Wanapiga patrol. Wanasema tumeiweka hii chini ya ulinzi.
They say we have put this under the protection of God. Hallelujah.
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 Okay. Madam Esther, you are welcome. Hebu mshangilie Bwana.
Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus.
Sawa.
Hallelujah.
Haya. Mimi nimekuwa Mswahili, mzungu mwenyewe amekuja tu.
Hallelujah.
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 Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
There is no one like our Lord Jesus.
Hakuna kama Bwana wetu Yesu.
He alone is our God.
Hapa Yesu ni Bwana.
He alone is our mediator.
Mahali hapa Yesu ndio wakili wetu.
He is the one that stands between we and God.
Yeye ndio aliyesimama kati yangu na Mungu.
There is no one who fits for that position but Jesus.
Hakuna aliyeweza kutupatanisha na Mungu, ni Yesu tu.
Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
2 Timothy 2 verse
Timotheo wa pili mlango wa pili
verse 5 says, for there is one God,
mstari wa 5, neno linasema
one mediator.
Second Timothy,
1 Timothy 2, verse 5.
okay, First Timothy 2 verse 5.
Yes.
It written that.
For there is one God,
Kwa sababu Mungu ni mmoja
one mediator,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
who can reconcile God and humanity,
ambaye anaweza akawapatanisha kati ya mtu na mwanadamu,
the man Jesus Christ.
mwanadamu Kristo Yesu.
He gave his life
Alijitoa mwenyewe
to purchase freedom for all of us.
kuwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says a servant of God will always prepare himself. A servant of God should always prepare himself.
Anasema mtumishi wa Bwana anatakiwa kujiandaa mwenyewe.
I didn't know that I'm going to be speaking today, this morning.
Sikujua kwamba nitahubiri asubuhi ya leo,
But I hand over myself to the Holy Spirit,
lakini mimi najiachia kwa Roho Mtakatifu anayejua kuliko mimi.
who knows better than I. Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, I just submit myself to you, Lord Jesus.
Bwana Yesu, najitoa kwako.
You alone that can preach, you alone that can speak. You are all wisdom, you are all knowledge, you are all knowing, you are omnipotent God, you are omniscient God.
Wewe ndio unaweza kuhubiri. Wewe ndio unaweza. Wewe ndio unaweza kila kitu.
There is no one like you.
Wewe ni upo kila mahali.
There is no wisdom greater than your wisdom.
Hakuna kama wewe, mwenye hekima, una maarifa Bwana.
There is no knowledge greater than your knowledge. Hallelujah.
Hallelujah.
I saw something amazing today outside.
Hapo nje niliona kitu cha ajabu sana.
As I was about to speak to missionary,
Wakati tunaongea na missionary,
there is something out there, a bug has built from ground. The bugs has building and it's gone right up.
kuna kichuguu kimeundwa na mchwa kirefu sana pale nje.
And I was just looking at that. I said, Father, if insect
Nikasema, Baba, kama wadudu
can have the patience
ni wavumilivu
and I have the determination
na wameamua
to build this bug up to this where it is,
kupandisha kichuguu kirefu namna hii,
what about me that you have created in your image and your likeness?
mimi je niliyeumbwa kwa mfano wako,
We can do all things
tunaweza kufanya mambo yote kupitia kwa Yesu ambaye anatutia nguvu,
through Christ who strengthened us. The God give to give those bugs the power to build that thing up to it is here today to give us the power to do everything that we want to do in life
aliyewawezesha mchwa kujenga kile kichuguu mpaka pale kilipofikia,
that will bring glory to his name.
ndiye anayeniwezesha mimi ili Mungu atukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
My message is today, I can't just bury it yet. I can't just bury it yet.
Ujumbe wake anasema siwezi kuzika sasa,
I can't just bury it yet.
siwezi kukizika saa hii.
Yes. There are a lot of us that have dreams in life.
Kuna wengi wetu tuna maono katika maisha.
But because of Satan and his agents and circumstances around it, we have already buried it inside of us. We said, it doesn't exist and I can't do it.
Kutokana na mapepo, mashetani, majini, mizimu, wengi wamezika maono ambayo Mungu aliwapa.
I didn't know because of this message, that's why the Lord drew my attention to that bug building.
Naamini ni kwa ajili ya ujumbe huu ndio maana Mungu akanionyesha yale maono ya mchwa ambao wamejenga kichuguu chao pale nje.
Yesterday, while I was sitting in the car, I started writing this message.
Jana wakati nimekaa kwenye gari nilianza kuandika ujumbe huu.
I didn't know that I was going to say anything this morning.
Sikujua kwamba ndio ujumbe wa asubuhi ya leo.
I want us to look at this message is for women, but men can relate in it.
Na ujumbe huu unahusu wa mama huyu mwanamke.
There is a woman in 2 Kings 4.
Kuna mwanamke katika Wafalme wa Pili mlango wa 4.
2 Kings verse 4, chapter 4.
Wafalme wa Pili mlango wa 4,
2 Kings chapter 4, but we can start it from verse 8.
tuanzie mstari wa 8. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8. Anasema, Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Amen.
Yes.
I want us to look at a woman called the Shunammite woman.
Ninataka kumwangalia huyu mwanamke Mshunami.
There are people among us, they've lost their names.
Kuna watu wamepoteza majina yao katikati yetu.
They called you by your town or by your circumstances.
Watu wanakuita kutokana na matukio.
Like the woman of the issue of blood.
Kama yule mwanamke aliyetokwa na damu. Jina lake hamna.
But she has a name.
Lakini alikuwa na jina lake zuri tu.
But they've called her by her circumstances.
Lakini aliitwa kutokana na matukio.
The woman that was caught in the act of adultery,
Yule mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinzi
she has a name.
alikuwa na jina lake kabisa.
But they call her the woman with the act of the adultery.
Lakini walikuwa na mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinzi.
God is about to call somebody your real name today.
Leo Mungu anataka aite jina lako kamili leo.
God is about to call you the real name that is written in the book of heavens.
Mungu anataka aite jina lako lililoandikwa kwenye kitabu cha mbinguni.
Whenever you stand before God,
Ukisimama mbele za Mungu,
that is the name God knows you about.
hilo ndilo jina ambalo Mungu analifahamu.
Do not associate yourself with your problem,
Usianze kujipima wewe kutokana na matatizo unayopitia.
because God doesn't know you by that name.
Mungu hakujui kutokana na majina ya matatizo.
I am standing here today.
Nimesimama hapa leo,
I used to do all sort of sins,
nilikuwa nafanya dhambi za kila aina,
but I keep on praying from the same sin the Lord has delivered me.
lakini nilikuwa naendelea kufanya vile ambavyo Mungu amenikomboa.
One day I was bowing down in my bedroom praying in the afternoon,
Siku moja wakati nimepiga magoti naomba,
and I heard the voice, the audible voice of God inside of me.
nilisikia sauti ya Mungu ndani yangu.
He said, stop calling yourself that name,
Ikasema, acha kuendelea kujiita, umeokoka sasa, usijiite yale majina.
because I do not know you by that name.
Ni kwamba hayo majina sikukupa mimi.
When God says he has forgiven you, he do not remember your sins.
Mungu anapokuambia nimekusamehe, usisahau dhambi.
He doesn't even remember that you have ever committed a sin like that.
Anasema sikumbuki hata kama umewahi fanya dhambi kama hiyo.
Because God doesn't have the ability to store your sins in his name, because he's a righteous God.
Mungu hana store ya kutunza madhambi yako. Rimo koposa katanas. Rimo sindi dibizi. Heme kiko mokorobo sandara.
I want to thank God for what he's about to do today. I don't know who this message is for, because it might be for me, it might be for you, but God has a purpose for where I am standing today.
Nashukuru Mungu kwa kile anachokwenda kukifanya leo. Mungu ana makusudi kwa kusimama kwangu leo. Kuna mtu atafunguliwa.
Somebody said this message is for me. Claim it for yourself.
Mtu aseme huu ujumbe ni wa kwangu, ni wa kwangu.
Hallelujah. This woman, she has everything that the society thinks she has.
Huyu mwanamke alikuwa na kila kitu kama jamii inavyotuona.
But there's something missing in her life.
Lakini kuna kitu kilipotea kwenye maisha.
You can see rich people, right?
Unajua matajiri
You think they have everything they have.
Unaweza ukafikiri hawajapoteza chochote.
But it's a lie.
Hapana.
There is one particular thing they want. It's only money can't give it to them.
Hata awe tajiri kiasi gani,
The world can't give it to them. Only God.
kuna kitu ambacho pesa haiwezi kukupa. Ni Mungu tu ndiye anayetoa. Hallelujah. Rimo kopoko sakataniz. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
The Shunammite woman, she's wealthy,
Huyu mwanamke Mshunami
but she don't have a son.
kuna kitu alikosa.
The reason why I say she don't have a son, she doesn't have a child.
Hakuwa na mtoto. Hakuwa na mtoto.
But in the culture of Israel, the Israelite, a son is very important in a household.
Katika taifa la Israeli.
A woman will go and marry. She will carry her husband's surname.
Mtoto alikuwa mtu wa muhimu sana. Yule mtoto wa kiume kwenye nyumba ndiye anayechukua jina la baba.
But a son continued with his father Lineage, you continue. That is why you see Satan is against men.
Ndio maana mtoto wa kiume alikuwa anabeba ukoo kutoka ukoo kwenda ukoo. Ndio maana shetani anawinda watoto wa kiume.
Why you think in the time of Israel did not say kill the women?
Ilipofika wakati wa Wanaisraeli
Well, he's going after our men in this society that we are all over the world, abroad, everything is against men.
walikuwa wanaua wanaume tu, wanawake wanaacha, maana wana kusudi kwenye nyumba.
Because when a man takes his purpose in a house, that house reign.
Ndio maana mambo yanaendelea namna hiyo.
Okay, I want us to look at this woman's story. The Bible says it happened one day
Hata ikawa siku moja
that Elisha
Elisha
went to Shunammite,
alikwenda kwa Shunemu,
where there was a noble woman.
na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
And she was persuaded
naye akamshurutisha
him to eat something, to eat food.
aje ale chakula.
So it was,
Ikawa
as often as he passed by,
kila alipopita njia ile
he could turn to there and eat something.
huingia kula chakula.
This woman is a good-hearted woman.
Yule mwanamke alikuwa mwanamke wa ajabu,
She's a woman with hospitality.
alikuwa ni mwanamke mkarimu,
She knows how to look after guests.
alikuwa anajua namna ya kuangalia wageni.
The word noble means that she is a character is different from all the women. They say she's a noble woman.
Anaposema mwanamke mwenye cheo, alikuwa na tabia ya tofauti.
But what I like about this woman, she has the spirit of discernment.
Lakini kitu ninachokipenda kwa huyu mwanamke, alikuwa na karama ya kujua.
She saw this man of God walking around, who is Elijah.
Alimwangalia akapambanua, akasema huyu mtu sio wa kawaida.
She invited her to her house to have something to eat.
Akamkaribisha nyumbani mwake ale chakula.
So women, hospitality is very important. Do it with all your heart. You'll be rewarded.
Wanawake, ukarimu ni kitu cha muhimu.
There is something that
Mfanyie mtu yeyote.